And the message is entitled Greater Levels. Praise the name of the living God. Higher Devils. Praise the name of the living God. Greater Levels, Higher Devils. Najua wengine hamtaki kusema hivyo kwa sababu nyinyi ni watu wa imani, lakini mjue hata mimi ni wa imani, lakini lazima tujifundishe neno la Mungu. Bwana apewe sifa. What does this mean? Greater levels, higher devils. It means as we continue to rise in life, we face greater challenges or greater forces of darkness. Remember, the kingdom of darkness is hierarchical or has a hierarchy. And this does not come from the devil himself. The devil imitates the kingdom of God. He came from a very highly organized kingdom. He was an archangel in that kingdom. Remember, an archangel means an angel who has other angels under his command. It's like an archbishop. An archbishop is a bishop who has other bishop under his command. And so the devil was an archangel. He had other angels at his command. Praise the name of the living God. Because all angels are not equal. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. And so when he fell, he fell with a third of the angels. And these angels were not at the same level. And he came and built his kingdom. And he built a highly organized kingdom the same way he saw organization in the kingdom of God. And so the kingdom of darkness is an organized kingdom. And it has hierarchy. The Bible says that concerning the fall of the devil in the book of Isaiah, chapter 14 and verse 12, you can begin reading from that portion of scripture. Isaiah 14 and verse 12, how have you fallen from heaven, O morning star? So we know where the devil came from. He came from heaven. He fell from heaven. How have you fallen from heaven, O morning star, son of dawn? You, that was his name. You have been cast down to the earth. You who once laid low the nations. You said in your heart, I will ascend in heaven. I'll raise my throne above the stars of God. I'll sit enthroned on the front of the assembly, on the uttermost height of the sacred mountain. I'll ascend above the tops of the clouds. I'll make myself like the Most High. Tunaona about 5 times the devil is saying, I, I, I. That means he rebelled in heaven. The sin of rebellion is a great sin because that is a sin that the devil committed in heaven. He was not satisfied with his position. Praise the name of the living God. He wanted to become like God. And so he was thrown out of heaven. And he was thrown, you know, when you are rebelling, you have sympathizers. You have those who are able to convince. And all those angels that were already convinced, because he was an archangel, he was senior. And so he was thrown out of heaven with a big portion of the angels. So the kingdom of the enemy of darkness is hierarchical. That means there are higher fallen angels than others, even in terms of power and also in terms of authority. Praise the name of the living God. And so, because of that kind of an organization, you don't assign a higher person to a lesser responsibility. So you only assign someone in terms where there is hierarchy, responsibility according to their level. So because of that kind of hierarchy, the assignment of the enemy is in levels.
And so these levels are also determined by the kind of challenge or assignment they are facing here on earth. So there are people, because of their level, they will never face certain forces of authority in the kingdom of darkness. But as you rise in this life, there are so many people. Today I was sharing and I was speaking to a couple, and this couple told me, "Apostle, our challenges began when we moved into a bigger house. We built our own house. It was a magnificent house. But when we got into that house, challenges came into our life." And there are so many people who can relate to this couple, who can say that I can be able to see that my problem began when I gave this testimony, when I got this promotion. Praise the name of the living God. When I moved to this level, that is when my challenges came into my life. There are so many people who can relate to their challenges from the time they started rising in life. Wakati walipata promotion, wakati walijenga nyumba, wakati walipata cheo, wakati waliolewa. Unakuta kwamba kuna eneo ya vita we mwenyewe uliingia, kwa sababu we always plan for new levels, but we don't plan for new devils. Even in the year 2023, so many people are planning for new levels, but they are not planning that there are new devils that they are going to face as they continue to rise in their lives. Praise the name of the living God. So that you can be able to fortify yourself with divine strength. Ili ukaweze kujivika hata nguvu zaidi, ukijua ya kwamba kiwango hiki ambacho nimeinuka kita attract vita tofauti. The Bible says in the book of Ephesians chapter 6 and verse 12 concerning the kingdom of darkness, for our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against spiritual forces of evil in the heavenly realms. Praise the name of the living God. Hallelujah. This is an organized kingdom. Bwana apewe sifa. Na hata kama ufalme kama hapa Kenya, vile tuko na jeshi la majini, tuko na jeshi la nchi kavu, tuko na jeshi la angani. Ufalme wa giza umepangwa, na kama vile tuko na viwango tofauti katika lile jeshi, hivyo ndivyo tuko na viwango tofauti katika ufalme wa giza. We are not giving any credit to the devil. If there is any credit to be given, he is only a creature. Whatever he is doing, he just is just imitation. He copied. It's counterfeit. Praise the name of the living God. Aliona vile mambo yanapangwa kule mbinguni, akaja kujaribu kupanga ufalme wake hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na kwa hivyo the Bible says in the book of Matthew chapter 17 and verse 21, Jesus speaking, if you can give us in New King James Version, Matthew 17:21, however, this kind does not go out except by prayer and fasting. This is Jesus, and Jesus is saying, this kind. That means the forces of darkness are in different kinds, and they are not attacked or they are not fought in the same way. So wanafunzi wa Yesu wamejaribu kupigana na hii roho, lakini hawangeweza kuitoa. Wakati Yesu alikuja na baadaye kukomboa ule mtoto, walipokuwa faragani, wakamuuliza Yesu, mbona tuliaibika? Mbona hatungeweza kukomboa mtoto? Yesu akawaambia, aina hii sio pepo yote unaenda unapiga kelele inatoka. Aina hii inahitaji uombe na ufunge. That means ziko aina nyingi.
Lakini aina hii ukiona imeattack, inahitaji uweze kujitoa zaidi na ili uweze kupigana vita vya kiwango hiki. Na kwa hivyo ni kumaanisha kwamba hata viwango vya vita vyetu vya kiroho havitoshani. That is why uliona kama rais wetu wakati alipoapishwa, hata wale wanaomlinda, walinda usalama, wanabadilishwa mara moja. Anapewa kiwango cha juu cha usalama. Hii ni kumaanisha hata vita vyake vimebadilika, naye usalama wake unabadilishwa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba you are supposed also, as you rise, you are supposed also to be fortified with divine strength. Yaani Mungu anataka aweze kukuongezea ulinzi wake kama vile unavyoinuka juu. Na kwa hivyo ni kumaanisha kwamba kuna watu ambao hata wakati Mungu anataka kuwainua, lazima waelewe kuna sehemu yao katika ile hali ya kuinuliwa. You should not be naive ya kwamba a Probox vehicle is not the same as a Mercedes vehicle. If you buy a Mercedes, ile pesa ulikuwa unatumia na Probox kwenda Nairobi na kurudi, Mercedes utakuwa unaenda hapa Gilgil unarudi, imemaliza hiyo mafuta. Ukifika kwenda service, service yake ni tofauti. Kwa sababu gani? Umenunua gari ya gharama ya juu. Watu wengi tunatamani kuinuliwa, lakini hatuelewi ya kwamba tutakapoinuliwa katika hizo viwango itagharimu nini ili tukaweze kudumu na kusimama katika hizo viwango za juu. Kwa sababu tunapoinuliwa viwango za juu, kuna vita ambavyo vinatupata kwa sababu ya kiwango ambacho Mungu ametuinua. In the book of Luke chapter 22 and verse 31, Yesu Kristo anaongea juu ya Peter na akasema, "Simon, Simon, Satan has asked to sift you as wheat. But I have prayed for you, Simon, that your faith may not fail you. And when you have turned back, strengthen your brothers." Bwana asifiwe sana. Yesu anamwambia Simon, Simon. That means it's not about all the 12 disciples. No. Jesus is directing his statement to one person called Simon Peter. Na Yesu anamwambia katikati yenu nyinyi 12 unatafutwa sana. Kwa sababu gani? Shetani amejua ya kwamba mimi baada ya kuondoka, wewe ndio unaenda kuchukua nafasi yangu. Hiyo ni kumaanisha kuna vita zinaweza kuanza hata kabla hatujaingia ile nafasi, adui anaanza kutukunjia. Wanasema wewe ndio unaingia katika hiyo nafasi, nitaonana na wewe kabla hujaingia. The higher devils zinaanza kuja kwako. Remember when Jesus was fasting for 40 days, sio pepo ilienda kwake, ni shetani mwenyewe kwa sababu ya kiwango chake. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ni shetani mwenyewe. Sasa hapa Yesu anamwambia Petero, sasa kwa sababu wewe unachukua nafasi yangu, wewe utapigana vita vya mapepo wengine. Shetani mwenyewe anataka akupepete kama ngano, kwa sababu kiwango unachoingia, level unayoingia ni level yangu. Wewe ndio utachukua nafasi yangu nikiondoka. So this higher level is calling for higher, this greater level is calling for higher devils. Na haikuwa rahisi kwa Petero, lakini Yesu akamwambia, nimekuombea, na wakati utakaposimama, you are going to encourage your brothers. And for sure, on the day of Pentecost, Simon alisimama and he was a great encouragement to the 12 disciples, because walikuwa naona sasa wameachwa na Yesu, na Yesu ndiye alikuwa anafanya miujiza. Yesu ndiye alikuwa anawaelekeza. Wakati waliona Petero amesimama siku ya Pentecost Na mambo yale yamefanyika, they were all encouraged. Na hilo ndiyo jambo shetani hakuwa anataka Petero ainuke akaweze kuwa msaada wa kanisa na kutia nguvu wanafunzi wale wengine. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema nini? Wapendwa, tusiangalie tu kuinuliwa kiwango cha juu. Kuna watu nimesikiza katika maisha wanakuambia, "Apostle, kutoka siku ile nilitoa ile sacrifice, mimi biashara yangu ha? Na ni sacrifice haujawahi kutoa, lakini wakati ulitoa that level of sacrifice, it's like the devil came after you kuuliza, kwani unafanyanga biashara gani hapa Nakuru? Unatoa pesa mingi namna hiyo, unataka kusimama na ufalme wa Mungu namna hiyo? Praise the name of the living God. Hallelujah. Because you are at that level ambayo umeinuka, ina attract vita zingine. Okay, vile mnaniangalia ni kama mko na wasiwasi kidogo, yaani mna decide, lazima muamue. Unajua afadhali kuambiwa ukweli, uambiwe ya kwamba ukiinuka kuna vita uta attract. Because some believers are very naive. Wanafikirianga vile ati unavyoendelea kuinuka, that is how you are going to be celebrated. But you are going to be yes, you are going to be celebrated, but equally ile ghadhabu utakutana nayo na vita. Usiwe naive kama Joseph, ati ya kwamba Joseph, kwa sababu wewe umeonyeshwa, oh, wewe utakuwa mkubwa ha, kuliko ndugu zako, kuliko kila mtu atakuinamia, unaenda ukiringa. Kuanzia hapo ndiyo vita vya Joseph vilibadilika, mpaka ndugu zake mwenyewe wanasema huyu mjinga tumuue, tuone hizo ndoto zake zitaishia wapi. Anafikiria namna gani ya kwamba atakuwa mkubwa kutuliko. Bwana asifiwe sana, haleluya. Lakini yeye alikuwa anafikiria ati jambo la kuinuliwa ni jambo la kuwa celebrated na everybody. Hapana, jambo la kuinuliwa ni jambo la kupingwa na watu hata walio karibu na wewe, hata watu wa damu yako wakuinukie. Ha? Unanunua gari mpya, unafikiria ukienda holiday kila mtu atacelebrate ya kwamba umenunua gari mzuri. Wengine wanaanza kuuliza sasa, unanunua magari hapa ya kujionyesha, hata huwezi kutusaidia sisi tunakaa hapa nyumba za matope. Praise. Wewe ulikuwa unafikiria wata celebrate sasa wawe na hope, lakini wengine unakuta wamegeuza hiyo kitu inakaa kama kitu mbaya, ni kujionyesha, ni kiburi, ni kutuachilia sisi ambao hatuna kitu. Vita vyako vinaanza pale, unaanza kupingwa, na usipokuwa mtu ambaye ako na nguvu, mambo yako yanaweza anza kuharibika, because maneno yatanenwa, na haya sio maneno tu yanatokana na wanadamu, ni maroho yaliyo na ghadhabu, yanauliza unaenda wapi? Mbona unapita hii mipaka na hakuna mwingine amepita hii mipaka? Greater levels attracts higher devils in your life. So useme ati ya kwamba kwa sababu sasa nimetoa milioni 1 na sijawahi kutoa milioni 1, mambo yangu yatakuwa nywe. Hiyo milioni 1 kutoa, usipojua how to fortify yourself with divine strength, ambayo nitaongea kidogo baadaye, yeah? Usipojua how to fortify your position, kusimama katika hiyo nafasi, hiyo nafasi inaweza kugeuka ikawa machozi na ikawa kilio kwa maisha yako badala ya kuwa furaha. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ninasema hivi kwa sababu Mungu anataka kuinua watu wengi na anataka kuinua watu viwango vya juu, lakini anapowainua anataka watu ambao watajielewa ya kwamba vile nimeinuliwa, I can attract higher devils in my life. Naweza attract vita zisivyo vya kawaida, ili zile vita zikija. Some believers are very naive. Ha? Anatabiri na karama, anatumiwa na Mungu, alafu anafikiria ati everybody will celebrate. Kumbe baada ya ibada kuna watu wanakuona kando. Ukifikiria wanakupongeza, hakutakosa wa kukupongeza. Jina la Bwana ipewe sifa. Haleluya.
Lakini kuna wengine watakuja wakushushe. Wanakuona kama tumeona vile unajifanya na umekuja hapa juzi. Unafikiria wewe ni nani? Sasa unauliza, kwani nimefanya nini? Na wewe ulikuwa excited vile umetumiwa na Mungu. Lakini unakutana na mtu ambaye sio yeye anaongea. Jina la Bwana ipewe sifa. Na ukicheza unaweza shushwa moyo mpaka useme hiyo kipawa siitaki. Kumbe haukujua kwamba hicho kiwango umeinuka kina attract mapepo mengine. Bwana asifiwe sana. So muniombee sana na mtuombee sana wale tunatamani kuinuka, kwa sababu tunakutana na higher devils. Tunaanza kupigana vita hatukuwa tunapigana zamani. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na hiyo ni kawaida, lazima uwe tayari. Praise the name of the living God. Because mambo haya yakikupata na wewe uwe ni moyo ambaye hauna nguvu. The Bible says in I think Proverbs 12, 24:10, if you falter in the day of trouble, how little is your strength. If you falter in times of trouble, how small is your strength. Ya kwamba wakati kuna shida ukizimia ni kwa sababu nguvu zako ni kidogo. Bwana asifiwe sana. So ni kumaanisha wakati wa shida, wakati wa kuinukiwa, ukiona mtu anakuambia kutoka siku ile hili jambo lifanyika, sijui watu waliniinukia, sijui ilifanyika, si unaona hata Yesu kuna mahali anaambia Peter, "Get behind me, Satan." Kumaanisha hakuna mtu hawezi ingiwa na shetani akuvunje moyo. Hata watu wa karibu na wewe, hata watu wa kiroho, hata watumishi wa Mungu wanaweza kuingiwa, hata wao wenyewe bila kujua. Jina la Bwana ipewe sifa. Na wewe usipokuwa najielewa ya kwamba kiwango ambacho ninainuka kina attract higher devils. Praise the name of the living God. Yesu hakuona Petero, alimwambia, "Get behind me, Satan." Because hata wakati Yesu alijaribiwa baada ya 40 days, the Bible says he left him, the devil left him to wait for an opportune time. Sio atume pepo, yeye mwenyewe atafute nafasi. Na wakati alitafuta nafasi, akaona ile nafasi ambayo ninaweza kupata ni nafasi ya kuambia Petero amzuilie asiende msalabani, a confuse doctrine yake, a confuse imani yake. In fact, when we are talking about greater levels, higher devils, watu wengine wanafikiria tu these higher devils will only come in terms of spiritual warfare. No, some of these higher devils, they will come in terms of deception. A high level of deception. Praise the name of the living God. Let me give you an example. Wakati Mungu alikuwa anataka kuingiza wana wa Israeli katika kiwango cha juu, kwanza aliambia Musa akaambia Joshua, katika makabila yote ya Israeli lazima kuwe na watu ambao wataenda kuwa spies. That was Moses, because Joshua was one of the spies. Wakaenda because Mungu alikuwa anataka watu hao wajue hiki kiwango wanachoingia watapigana vita vya aina gani. Wakati walipoenda kule, 10 of them, they brought a bad report. Wakasema ndio nchi ni nzuri, lakini kuna majitu, kuna kuta. Mungu akawaambia, these higher levels you have to face, these greater levels you have to face higher devils. Lazima sasa, sio wale Waamaleki mlikuwa mnapigana na wao, lazima muwe tayari ya kwamba mtakutana na majitu, miji iliyo na kuta. Sio wale walikuwa na wataki tu jangwani mnawashambulia. Hapana. Sasa hawa they are in a city ambayo iko na kuta na mnapaswa kuingia na mchukue ule muji. Kwa nini Mungu alikubalia Musa atume The spies? Ni kwa sababu Mungu alikuwa anataka wajue the kind of battle they are going to fight. And they were not ready. Naye Mungu akisema namna gani? Die in the desert. Kufieni jangwani mpaka ningojee watu ambao wanaelewa ya kwamba greater levels will demand for higher devils, for higher battles to be fought. Kwa hivyo kuna watu Mungu kukuinua kiwango cha juu na hauelewi kuna vita vya juu utakazopigana. Mungu anawachana na wewe, anasema wewe hiyo kiwango yako, kaa kwa hiyo kiwango. So kuna watu Mungu alisema mkae kwa hiyo kiwango mpaka mkufe, because you are not able to fight. Na walipokufa, Mungu akangojea the people who are younger, Joshua aweze kuwaongoza. Na Joshua alipowaongoza, walipoongozwa wakaenda pale na wakaweza kumiliki, wakapata ushindi. Bado vita vyao vilibadilika, wakaanza kufight another level of battle ambayo sio sasa, sio ya kuwa attacked physically, ni vita ya deception. In the book of Joshua chapter 9 from verse 1, if we can be able to read. Joshua 9. Now when all the kings west of the Jordan heard about these things, those in the hill country in western foothills and along the entire coast of the Great Sea, as far as Lebanon, the kings of the Hittites, Amorites, Canaanites, Perizzites, Hivites, and Jebusites. Look at all these kings. Go back to verse 2. The kings of the Hittites, Amorites, Canaanites, Perizzites, Hivites, and Jebusites. The Bible says they came together to make war against Joshua and Israel. Wanataka sasa kwenda kupigana na wao Joshua na Israel. Verse 3. However, when the people of Gibeon heard what Joshua had done to Jericho and Ai, they restored to a ruse. A ruse is a deception. They went as a delegation whose donkeys were loaded with worn-out sacks and old wineskin cracked and mended. Then men put worn and patched sandals in their feet and wore old clothes. All the bread of their food supply was dry and moldy. Then they went to Joshua in the camp at Gilgal and said to him and the men of Israel, "We have come from a distant country. Make a treaty with us." The men of Israel said to the Hivites, "But perhaps you live near us. How then can we make a treaty with you?" "We are your servant," they said to Joshua. But Joshua asked, "Who are you and where do you come from?" They answered, "Your servants have come from a very distant country because of the fame of the Lord your God. For we have heard reports of him, all that he did in Egypt, and all that he did to the kings of the Amorites east of Jordan, Sihon, king of Heshbon, and Og of Bashan, who reigned in Ashtaroth. And as our leaders and all the living in our country say to us, 'Take provisions for your journey. Go and meet them and say to them, 'We are your servant. Make a treaty with us.' This bread of ours was warm when we packed it at home, and the day we left to come to you. But now see how dry and moldy it is. And these wineskins that we filled were new. But see how cracked they are, and our clothes and sandals are worn out by the very long journey." Bwana asifiwe sana. Tunaona ya kwamba baada ya Joshua kushinda vita vya kwanza vya Jericho na vya mji mdogo ambao ulikuwa unaitwa Ai, hawa mataifa wakaungana pamoja, mataifa sita, wakasema twende tukapigana na Joshua na Israel, because greater levels calls for higher devils. Wakaona ya kwamba kama Jericho walipigwa peke yao, kama Ai walipigwa peke yao, lazima tuungane pamoja. Kuna viwango ukifika, kama ulikupigwa na mtu akiwa peke yake, Wanasema lazima tuwe ka group. Praise the name of the living God. Hallelujah. Wanaanza kutafutana wakuinukie, wapigane na wewe. Zamani ulikuwa unapigana na mtu mmoja mmoja, sasa wakasema tuje sisi wote pamoja, kwa sababu tumeona kiwango cha Joshua na kiwango cha Israeli sio cha kumwendea mkiwa mji mmoja ama taifa moja, lazima mjipange. Lakini Wagibeoni wakasema hata hivyo tunaona kama tutamalizwa. Kwa hivyo ile njia tutaenda, hatutaenda kwa vita vya panga, ha? Tutaenda kwa vita vya deception. Deception is a higher level of battle. Wakati shetani anaanza kukupiga na deceptive spirits, maroho ya udanganyifu yanaanza kuinuka. Jina la Bwana lipewe sifa. Hiyo ni vita vya juu. Jezebel alisema watu wakusanyike, halafu wengine waanze kusema vile Naboth ambavyo ameweza kusema, na ili Naboth akaweze kuuawa, na ilikuwa ni uongo. Naboth, Jezebel hakumwendea na upanga, alimwendea na vita vya uongo, vya deception. Praise the name of the living God. That is why watumishi wa Mungu huwa wanapigwa na maskado, vita vya uongo, maroho ya deception yanaanza kuinuka, maroho ya udanganyifu, praise the name of the living God, yanaanza kuinuka. Hiyo ni kiwango cha juu cha vita, wapendwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Watu wanakuja katika maisha yako na hawamaanishi vile wanavyosema. Biblia inasema rafiki yangu, rafiki yangu niliyekula pamoja na yeye, ambaye singemdhania, ndiye amenigeuka. Praise the name of the living God. Hawa ni watu wa Gibeoni. Baadaye Israeli walijua ya kwamba tumeingia katika mtego. Wapendwa, Mungu anapokuinua lazima ujichunge na mitego ya shetani, ha? Mitego ya udanganyifu. Wadada wangapi waliingia katika mitego ya udanganyifu, akajikuta baadaye ameingia kwa ndoa ambayo haikuwa katika mpango wa Mungu. Hata vijana, ha? Adui anaangalia huyu, vita vya utakatifu simuwezi, lakini nitamuingiza kwa vita vya udanganyifu nimumalize. Praise the name of the living God. Baada ya kungojea Mungu miaka mingi, adui anajua kwamba I'll bring a level ya deception ambayo itakushika. Joshua alijaribu kuuliza maswali, sio kwamba hata yeye hakuwa anaona jambo hili ni kama kuna jambo fiche ndani yake. Jina la Bwana ipewe sifa. Haleluya. Juzi kuna jambo lilifanyika na nikasema, na nilikuwa nasikia tu, mwisho haikuwa katika hiyo hali, nilikuwa nasikia tu ndani yangu. Praise the name of the living God. Kwa nini si kukataa? Kwa nini si kuchukua hatua? Jina la Bwana lipewe sifa. Baadaye unakuta ya kwamba kuna mambo umeingia ndani yake, mambo imeharibika, kwa sababu sasa haupigwi vita vya kawaida, unapigwa na maroho ya udanganyifu yanajaribu kuja kwa njia sio ya kupigana na wewe face to face, yanatumia craftiness. The devil comes in a cunning way. Praise the name of the living God. Akuingize katika mtego. That is why mtu kama Joseph baada ya kusimama na kwenda katika nyumba ya Potifa, na kwa sababu Biblia inasema Mungu alikuwa pamoja na yeye, Yusufu akaaminiwa kila kitu katika nyumba ya Potifa. Hakuwa anajishughulisha ila tu kwa chakula kile ambacho alikuwa anakula, mambo yake yote, watumishi wake, mali yake ikawa mikononi mwa Yusufu. Shetani akasema, nimejaribu kukua na ndugu zako nimeshindwa. Sasa ninaona umekuja hapa na unaendelea kuwa mkubwa, lazima nikutafute. Akaanza kutafutwa na bibi. Kuna viwango ukifika Hautaenda kutafuta kuzini na kusherati, unatafutwa, unatumiwa message, sio wewe unatuma, unachokozwa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mtu anakwambia nimeona unakatanga kuongea na mimi na nikasema nikuambie mimi nakupenda. Hajali kama umeoa, hajali kama umeolewa, hafichi. Praise the name of the living God. Hivyo ndivyo Joseph aliendewa. Amepigana vita, amesimama, lakini yeye haendi kutafuta wanawake na wasichana, ni kutafutwa anatafutwa. Greater levels calls for higher devils. So ukifikiria ati wewe sasa kiwango kile umeinuliwa, utakaa tu mtakatifu, hautaenda kuongea na mtu mwingine, ni kutafutwa unatafutwa, unakutwa. Jina la Bwana ipewe sifa. Unaandikiwa ujumbe. Jina la Bwana ipewe sifa. Kwa sababu kile kiwango umefika, haupigani na maroho tu ya kawaida. Shetani anaweka maroho ya juu yatakayo kuingiza kwa box mpaka ya kumalize, na lazima atafute kila njia because anaona kile kiwango ambacho uko, lazima atafute mbinu zote za kila aina. Praise the name of the living God. Greater levels calls for higher devils. Praise the name of the living God. Hallelujah. Unaanza kukutana na mambo mpaka unauliza, hii inakuanga tu kwa dunia hii. Jina la Bwana ipewe sifa. Hallelujah. Unapigana vita vya utakatifu, umesimama vizuri, lakini unakuta ya kwamba ni mtu anakuja kukuchokoza tu mahali huko. Unatafutwa, sio wewe unaenda kutafutana, unaanza kutafutwa, unaanza kufuatwa. Watumishi wangapi wa Mungu walifikiria wamesimama vizuri, lakini walipokuwa wamesimama na wanajizuilia na dhambi. Praise the name of the living God. People came into their lives na wakadai ya kwamba lazima waweze kufanya dhambi na wao. Na wewe kama you have not fortified yourself with divine strength, with the spirit of discernment, unakuta ya kwamba umeingia kwa mambo, baadaye unasema sijui vile nimeingia kwa hii shida, sijui vile niingia kwa hii dhambi. Ni kwa sababu kiwango kile unatafutwa nacho ni kiwango cha juu, hautafutwi na kiwango cha kawaida. Baadaye Israeli walikuja kugundua ya kwamba wameingia kwa maagano na Wagibeoni, na Mungu ni Mungu wa agano. Saul akakuja akawamaliza Wagibeoni. Baadaye wakati wa Daudi, praise the name of the living God, haleluya, kukakosa mvua. Mungu akasema lile agano mliweka na hawa watu, mimi ni Mungu wa agano na mimi bado naheshimu agano. Praise the name of the living God. That means kuna mambo hata ukidanganyika uingie ndani yake, there will be consequences katika maisha yako kutoka kwa ile hali ambayo umeingia. Adui amekutega, lakini kutoka katika ule mtego there will be consequences, kwa sababu haukuweza kupigana vita vya kiwango hicho. Joshua wakati aliona watu ambao wanasema you are powerful, huh? We want to make a treaty with you. We come from a long distance country. Joshua akafikiria sasa si ni mashujaa, watu wameanza kuja na kutuinamia. Kumbe ulikuwa ni mtego mwingine wa shetani. Kumbe ulikuwa ni uongo wa shetani. Kumbe ilikuwa ni deception. Kumbe ilikuwa ni njia ingine ya adui ya kupigana vita. Praise the name of the living God. Hallelujah. Receive the grace to overcome every level of battle in your life. And I decree and declare that you, as you continue to rise in life, in the name of Jesus, you'll be able to overcome every kind of battle in the mighty name of Jesus. There are people who fell in the battle of deception. Wakakuta wameingizwa katika mambo ya udanganyifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wakajikuta ule mtego umewanasa na ukawaleta chini. Lazima ujue ya kwamba vile Mungu anavyoendelea kukuinua, you need to be more, more careful. You need to test every spirit. Haijalishi mwenye anakuja naye, hata yule rafiki wako wa karibu, hata yule ndugu mmezaliwa naye pamoja.
Test every spirit. Kama shetani angetumia Petero, na Petero ndiye ako karibu sana na Yesu, na wewe lazima uwe careful ya kwamba Mungu anapokuinua viwango vya juu, unaanza kuwa makini sana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Unaanza kuwa makini sana, unaanza kuangalia maisha yako sana. Usiwe tu mtu ambaye ako tu pale na una hali ya kupambanua. Utamalizwa mapema. Viongozi wangapi wamemalizwa hata wa kisiasa walipoanza kuinuka, na walimalizwa na watu walio karibu na wao. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwa sababu wakati Mungu anapokuinua lazima ujue ya kwamba you are going to face higher devils. And some of these higher devils, they will come in a very cunning way. They will come in a very deceptive way. Praise the name of the living God. Hallelujah. Some of them will come from a very high level of the hierarchy of the kingdom of darkness. Na watakuja na strategy. Huh? That is why Paul said, we are not unaware of the schemes of the devil. The devil is a schemer. Bwana apewe sifa. Anapanga mipango ambayo inaweza kukuleta chini, inayoweza kukumaliza. Lakini natangaza ya kwamba hautamalizwa katika jina la Yesu Kristo. Na ndiposa maombi ni silaha moja kubwa sana. Nilikuwa naangalia maisha ya mtu kama Danieli. Danieli hata kama kuna mipango iliyopangwa kinyume na maisha yake, aliweza kutawala na wafalme wanne. Na hata kama alipangiwa mipango, mipango yote Danieli alipangiwa haikufaulu. And let me say, mi naamini ya kwamba sio lazima Joseph angetawala kutoka kwa gereza. Yes, we know that the Bible says, oh, God is able to cause all things to work for good. Sio lazima Mungu Joseph angepitia kwa gereza ndio akuje atawale. Bado angetoka tu kwa Potifa na ndoto zake na ainuke. Lakini pengine Joseph aliamini ndoto zake sana na aliamini ya kwamba Mungu ako pamoja na yeye. Pengine hakuweka bidii ya maombi na akaweze kushinda maroho ambayo yalikuwa yanamfuata, hata hii roho ambayo, because Biblia inasema huyu mwanamke hakuja tu mara moja kwake, hakuja tu mara moja, ilikuwa ni mara mingi, mpaka mara ya mwisho ikaleta kulipuka kwa shida. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba Joseph kama angeongeza maombi, mbona watu kama Danieli, hata kama kulikuwa na mipango ya shetani kinyume na maisha yao, hata kama walipangiwa mabaya, yale mabaya Mungu aliyageuza. Because Daniel was a man of prayer. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna njia tunaweza kupitia, na zile njia tunazopitia na vita vingine tutakazopitia ni kwa sababu ya usingizi wetu. Sio lazima tungepitia pale. Hata kama kuna prophetic destiny, kuna njia unaweza pitia iwe ni ya uchungu zaidi, hata kama bado utaingia mahali Mungu alikusudia. Ndiyo, Joseph baadaye alifanyika, neno la Mungu Biblia inasema ya kwamba lilijaribiwa katika maisha yake. Because the word of God has been tested 7 times and it is flawless. Praise the name of the living God. Lakini ukiangalia ile njia Joseph alipitia, ilikuwa na shida, ilikuwa na mateso kiasi. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ni lazima uwe tayari mpendwa, na uweze kuamka kutoka kwa usingizi. Wakati unaona Mungu anaanza kukuinua, usikubali kulala. Wakati unaanza kuona Mungu anaanza kuongea mambo makubwa juu ya maisha yako. Praise the name of the living God. Hallelujah. Usianze kusema ya kwamba oh, kwa sababu ni Mungu amesema lazima yeye mwenyewe atatimiza. Hapana. Praise the name of the living God. Jua kuna nafasi yako. Yesu mwenyewe alisema ya kwamba yeyote atakaye kujenga mnara lazima akae chini na ajue huyu mnara utamgharimu nini. Na akasema ni mfalme gani aendaye katika vita na ako na askari 10,000 na yule anayepingana na yeye ako na 20,000. Asiitishe masharti ya amani because anaona ya kwamba hii vita kiwango hii sitawezana. Yesu alikuwa anasema ya kwamba greater levels they will attract higher devils. Na lazima uwe tayari kujua ni vita vya aina gani ambazo unazopigana. Praise the name of the living God. Na kama hujui ni vita gani vya aina gani unapigana, Yesu alisema unaweza anza kujenga mnara ukafika katikati ukakwama na ukakuaibisha kwa sababu haukuhesabu gharama kutoka mwanzo. Wapendwa, Mungu hupenda kufanya watu kazi na watu ambao wanaelewa. Ndiposa Yesu alipokuwa anafuatwa na makundi ya watu, aligeuka akawaambia, yeyote atakaye kunifuata lazima achukie ndugu yake, dada yake, wazazi wake na hata mwili wake mwenyewe, na abebe msalaba wake aweze kunifuata. Yesu hakutaka watu wamfuate tu wakiwa naive ya kwamba oh, vile anafanya miujiza, vile anafanya mambo makubwa, hata sisi tutafanya hayo hayo. Alikuwa anataka wajue ya kwamba kuna gharama, kuna vita ambazo watapigana. Ona Elijah, hata kama huwa tunahubiri mambo ya depression na burnout na Elijah, lakini Elijah ametoka Tishbe, mahali ambapo hapajulikani, amesimama mbele ya mfalme, amemaliza manabii wa Baali. Baada ya kufika hiyo greater level, ni Jezebel alitumana. Wakati Elijah alisikia ni Jezebel alitumana, na alikuwa na deal na majirani, Mama Kamau, Mama Njoroge. Sasa akasikia Jezebel mke wa mfalme, hey! Akasema sasa nimekwisha. Kumbe it is a greater level umeingia, and it is calling for higher devils. Elijah akasema, Mungu afadhali unipumzishe. Unajua kuna watu wakiingia level ingine ya vita wanatamani wapumzishwe. Jina la Bwana ipewe sifa. Mimi nakataa kupumzishwa. Praise the name of the living God. I am later for greater levels, and by the grace of God, I am going to face the higher devils. Hey! Praise the name of the living God. Somebody must get ready to face higher devils in your life and silence them in the name of Jesus and declare Aruta continua. I am pressing on in the name of Jesus by the power of the Holy Ghost. Jina la Bwana ipewe sifa. Naomba Mungu ainue watu ambao wakati Mungu anawainua they will not be naive. Wakati Mungu anapowabariki hawatakuwa katika usingizi. Ha? Kwa sababu hapa ndiyo shida za watu wengi zilianza. Mtu ameanza kuinuliwa na Mungu, anaanza kucelebrate. Ni vizuri kucelebrate ndio, lakini haujui ya kwamba wakati huo umeanza kuinuliwa, wakati huo jina lako limeanza kutajwa, wakati huo umeanza kusifiwa, when you are trending. Praise the name of the living God. Wakati huo Biblia inasema ya kwamba wakati Samson alikuwa anapigana na Wafilisti anawaua, Biblia inasema ya kwamba wakuu wa Wafilisti walikuwa wanakaa chini na wanauliza, huyu Samson hakuwa, kuna mahali jina lako linafika halizungumziwi na watu wa kawaida. Ha? Kama wewe ni mfanyi biashara haliongelewi na hawkers. Ha? Ni wale wafanyi biashara wamekolea, wale wanaamini sisi ndio wenye muji, sisi ndio wenye hii biashara, sisi ndio wenye hii territory. Hao ndio wanakaa chini. Neza kamodo gaka ali haka kamutu ha, kanaenda namna gani? Ti sasa nimesikia kanainua nyumba ya ghorofa, ti nyumba iko hapa kamenunua, sasa hata sio kukomboa anakomboa. Ha? Biblia inasema wakati Samson, unajua Samson alikuwa anasema mimi ni kijana ya Manoa, ndile na oru na modo, mimi sina ubaya na mtu, mimi napigananga na Wafilisti. Hata akishikwa na watu anamwambia mimi munifunge, Sina ubaya na mtu, mimi napigananga na Wafilisti, ndiye na oru namo, lakini hajui ya kwamba kile kiwango amefika, wakuu wa Wafilisti wanakaa chini, wanasema tuko tayari kutoa mali yoyote kwa mtu ambaye atatuletea huyu Samson, atamaliza huyu Samson. Delila akasema, semeni ni kitu gani mnataka kutoa. I am ready to bring this man alive or dead, vile mnavyotaka. Wakasema we want him alive. Wakasema say your price, sema bei yako ni gani. Nani wanaongea juu ya Samson? Samson wa Manoa ni wakuu wa Wafilisti, because greater levels calls for higher devils. Naye Samson hapa ni kupapasa papasa tu Delila. Huh? Praise the name of the living God. Anasema maisha ni mteremko. Jina la Bwana ipewe sifa, because ameona vile Mungu anamshindania. Hajui ya kwamba chuma chake kimotoni na hafikiriwi na watu wa kawaida. It is a princess, wakuu, wafalme. Kuna mahali unafika, wale wanaokupangia sio watu wa kawaida. Wale wanaokupangia sio mapepo ya kawaida, ni wakuu wa ufalme wa giza. Remember sometimes when we were dealing with attacks from the kingdom of darkness, from devil worship, wale walikuwa wanatumwa walikuwa wanaongea mambo ya aina gani? Ha? Wanaongea mambo ya juu. Wanasema tulikaa chini tukaona hii huduma vile inavyoendelea, tukaona nini na nini. Praise the name of the living God. Na nyinyi mko hapa unafikiria ni maisha kama kawaida, kumbe the greater level that you are rising is causing higher devils to sit down and plan against your life and destiny. Sasa ukiwa wewe ni mtu wa mzaha na mchezo na kulala usingizi na ujielewi, utaangushwa asubuhi, utamalizwa haraka, utapigwa, watu watakutafuta wakukose. Hey, nakataa kumalizwa katika jina la Yesu Kristo. Oh my God, I pray for the men and women that you are preparing for greater levels in the name of Jesus. Give them the grace, oh my Father, to face the higher devils in the name of Jesus, to face every spirit of deception in the name of Jesus, to face the cunningness and the craftiness of the enemy in the name of Jesus. I declare in the name of Jesus that in the year 2023 you are securing the destinies of your children in the name of Jesus. I'm very concerned about the church in this nation because I believe Kenya is a nation of destiny. Kenya is a springboard of revival. But I'm very concerned, but every time men and women of God try to rise in this nation, they are cut off. Something happens. No sooner they rise, no sooner they fall. Praise the name of the living God. I declare a new season in the mighty name of Jesus, when we are going to see men and women of God rising in every mountain in the mighty name of Jesus, and their destiny will be secured. To me, I'm not a politician, but the win of William Samoei Ruto is an inspiration. Praise the name of the living God. That you can rise against all odds. Praise the name of the living God. Hallelujah. You can rise against all odds and enter into your prophetic destiny.
Praise the name of the living God. I declare that is our portion in this season, that we are going to rise against all odds, against every opposition. I want to declare in the year 2023, as I said, God is still doing the work that he began in the year 2022. And the year 2023 is a continuation of what God began to do in the year 2022. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Matendo yale Mungu alianza kufanya mwaka jana ya kuinua watu against all odds, ninatangaza hata sasa kile ambacho tumekuwa tukiona katika nchi hii ya kwamba men and women of God are cut off wakati wanajaribu kuinuka, itakuwa historia. Tutaona wengi wakiinuka, tutaona wengi wakifika viwango vya juu, iwe ni katika kuhubiri, iwe ni katika biashara. In every mountain, Mungu atainua watu who will have dominion in the name of Jesus. The higher devils are cut off in the name of Jesus. Let God arise. Let the enemies of the purposes of God be scattered in this nation, in our generation, in our time, in the name of Jesus. Arise, our God. Yes. Sijui kama umechoka kama mimi ya kwamba kuna viwango ambavyo hatujaweza kuingia. That is why the flyer we are releasing tonight of the 21 days of prayer, we are calling them 21 days of greater glory. I believe the year 2023, there are men and women who are going to experience greater glory in the year 2023. May you be among the number of them that are going to experience greater glory. The Bible says it is from one glory to the other. But you see, as you rise, the greater, praise the name of the living God, level you rise, the higher devils you meet. But we are ready for them. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanasema afadhali niinuliwe sasa nikutane na hizo higher devils in the mighty name of Jesus. Nitaomba Mungu anipe neema, nitaomba Mungu anizingire, nitaomba Mungu anipatie roho ya discernment, nikajue marafiki wa kweli katika jina la Yesu Kristo. Oh my God, nitaomba Mungu aniwezeshe ili nikaombe zaidi, ili nikatoe dhabihu ambazo zitakubalika kulingana na kiwango ambacho Mungu ameniinua. Sio vizuri Mungu anakuinua viwango vya juu, lakini kiwango chako cha dhabihu unachotoa bado ni kile cha chini. Biblia inatufundisha ya kwamba kuna mfalme aliyekuwa anaitwa Mesha, mfalme wa Moabi. You know the story of Jehoshaphat and the three kings when they came together and they went to fight Moab. And they had the word of the Lord from Elisha. Wakati walikuwa na hawana maji, Elisha akakuja akawaambia, chimbeni mahadaki. Mungu akaleta maji, sijui kulinyesha wapi, na akawaambia hili ni jambo dogo, Mungu atawapatiana huyu mfalme wa Moabi mikononi mwenu na hata nchi yake. Lakini wakati mfalme wa Moabi aliona ya kwamba atashindwa, akaweka wanaume 600 walio na upanga, lakini wakashindwa. Wakati aliona hii vita hawezi kuishinda na upanga, alichukua mtoto mzaliwa wake wa kwanza ambaye alikuwa arithi ufalme, akamkatakata katika ukuta wa mji. Baada ya kumkatakata, Biblia inasema ghadhabu ikageuka ikawa juu ya Waisraeli na wakarudi nyumbani. Kwa sababu gani? Mfalme huyu Mesha alijua ya kwamba greater levels, praise the name of the living God, calls for higher sacrifice. That is why Biblia inasema wana wa dunia hii ni werevu, lakini wana wa ufalme hawaelewi. Wana wa ufalme huu wanapoinuliwa wanaendelea kulala. Watu wengi ulikuwa unaona kwa kesha. Hii kesha inafaa iwe ya matajiri na watu ambao Mungu amewabariki.
Kwa sababu hao ndio wako na vita vya juu. Lakini sasa unaona kesha zetu zinakuanga za watu walio chini. Watu wakibarikiwa wanaenda usingizi, wanakwisha. Alafu baadaye sako inarudiwa, unaona baadaye kwa kesha, oh, nirashokire. Baada tena ya kuwa humbled, unaona mtu amerudi tena. Ndio Mungu amuinue te. Praise the name of the living God. Nakataa kuingia kwa usingizi. Praise the name of the living God. Greater levels calls for greater sacrifices. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hauoni Yesu vile alikuwa anajificha kwa maombi, anaamka mapema, alikuwa anajua. Si tuliona juzi the magnetic power of God, ya kwamba watu wote wanakuja kwa Yesu. They are the door. Peter anaenda anamwambia Yesu, anamtafuta, wanamtafuta, wanakuta kumbe aliamka mapema, ako katika magoti anaomba. Wanamwambia all men seek you, watu wote wanakutafuta. Lakini naye Yesu hajali wale wanaomtafuta, anajua kwamba the magnet that is pulling these people is not me. So na wewe unapoendelea kupata kibali na neema, lazima ujue the source of your strength, the source of your blessing, the source of your victory. Don't disconnect. Praise the name of the living God. Hallelujah. Usifike mahali ukafikiria ni wewe. Lazima ujue the source ya hizo baraka, ya huo ushindi, ya hicho kibali. Hao watu wanapokufuata wasikuibe ukaanza na wewe kuwafuata. Wewe endelea kutafuta Mungu zaidi, because the magnetic power of God ndio itaendelea kuwavuta. Lakini watu wengi tunapoinuliwa, maombi yanakuwa mzigo mzito. Kujitoa kwa Mungu sacrificially kunakuwa mzigo mzito, na tunaanza kuwa watu wa kawaida. Whereas position ambayo Mungu ametuweka, it is attracting higher devils. Whereas wale wanaotukalia chini na kutupangia mabaya sio wa kawaida, sio ile mapepo ya kawaida. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kuna reinforcement hata katika ufalme wa giza. Ukifika kiwango fulani unakuwa handed over. Bwana asifiwe sana. Na ile mapepo ilikuwa inakuangalia, inachapwa, inaulizwa, mbona mlikubalia akapita hapo sasa? Ha? Na inapatiwa assignment ingine na inaambiwa msiwahi kubali apite hapo. Naye huyu mwenye amepita anapatiwa higher devils, anaambiwa sasa lazima huyu mumshughulikie, asiendelee kupita hivyo, anapita. Lakini tuko hapa usiku wa leo kusemea tutaendelea kupita katika jina la Yesu Kristo. Shetani apende asipende, because all power belongs to our God. The devil is not a creator, he is a creature. In the name of Jesus, all power belongs to our God. May God help us to arise in the name of Jesus as we continue to rise into greater levels that we are going to face higher devils and we are going to bring them down in the name of Jesus. Mungu hainui watu kama vile tumesema. Mungu alisema wana wa Israeli, sasa mimi nataka mtoke jangwani, nataka niwapatie mashamba ambayo hamkulima, manyumba hamukujenga, nataka mkae comfortable. Hii kutegemea maana muache, muwe na stock. Praise the name of the living God. Lakini hiki kiwango kinaitisha vita vya juu. Bwana asifiwe sana. Na wao akasema we are not ready for that level of battle. Naye Mungu akasema mkufie jangwa. So mwaka wa 2023 lazima tujue ya kwamba kuna vita Mungu ametushindania last year. Bwana asifiwe sana. Na kile kiwango sasa tuko kama nchi, kile kiwango tuko kama kanisa. Bwana asifiwe sana. Hata ufalme wa giza uko makini kuangalia kanisa la Kenya. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Ufalme wa giza uko makini kuangalia kanisa la Kenya, kwa sababu linajua ya kwamba mahali ambapo nchi imetoka ni kwa nguvu za maombi, na sasa mahali nchi hii inaweza kuingia ni kuwakishwa moto wa Roho Mtakatifu. This nation will be on fire for Jesus. Praise the name of the living God. Na hapo ndiyo shetani angetaka kuwe na divine reinforcement, na angalie watu especially wale wako in the front line, awavunje moyo. Ha? Wengine ajaribu kuwachafua, wengine wajaribiwe maneno mabaya kuongelewa juu yenu. Praise the name of the living God. Lazima useme ya kwamba hakuna jambo litakalo nivunja moyo. Nitaendelea kusimama mwaka wa 2023. Hakuna demonic strategy itakayofaulu kinyume na maisha yangu. Nitaendelea kusimama katika jina la Yesu na nitatenda mapenzi yake aliyokusudia katika taifa hili. In the name of Jesus, we scatter every level of demonic hierarchy against our nation. In the name of Jesus, we scatter every demonic reinforcement against our nation, against our lives, against our ministries, even against this ministry. Oh God, every demonic reinforcement, all the higher devils, in the name of Jesus, reinforcing in the name of Jesus this ministry to see that we don't continue serving your purposes in our generation. I declare they are scattered tonight in the name of Jesus. They will not succeed in their agenda. In the name of Jesus, we shall continue to serve your purposes in our generation. In the name of Jesus, I declare in the name of Jesus, those who are gathered in one way, they are going to be scattered in seven ways. In the name of Jesus, wakuu wote wa ufalme wa giza wanaokaa chini kinyume na maisha yetu, kinyume na jamii zetu, kinyume na kazi zetu, kinyume na huduma zetu, kinyume na taifa letu, yale mapepo hayalali, hata wanadamu ambao hawalali wakitumiwa na shetani, wakiangalia Kenya itaanguka namna gani, hawatafaulu. Kenya haitaanguka, Kenya itasimama. Kenya ni nchi ya hatima, Kenya ni nchi ya revival, Kenya haitaanguka. Tunatangaza tutaendelea kusimamia taifa letu na kusimamia makusudi ya Bwana katika taifa hili. Na Baba, tunatambua ya kwamba kuna kiwango ambacho umetuinua na tunatafutwa na maroho yaliyo juu zaidi, lakini tunatangaza hatutashindwa, ni kwa sababu sisi ni zaidi ya washindi ndani ya Kristo Yesu. Tunasimama kwa ufahamu ya kwamba greater levels, they call for higher devils, but we declare there is a name that is above every other name, and in the name of Jesus, all the powers of darkness, they must bow, they must bow, they must bow, they must bow in this nation, in our lives, in this ministry. They must bow, they must bow, they must bow, they must bow. Shakabaganda bazia, rekamaganda bashanda, rekamaganda rima, rekamaganda bashanda, rekamaganda rima, rekamaganda bashanda. Simama na miguu yako usiku wa leo, nisikize. Usiku wa leo na hii season tunaingia, it's very important. Hata hii maombi tutaanza Jumatatu. Kuna watu ambao wakati ulianza kuinuka ndio ulilengwa na adui. Ndoa yako ikalengwa, maisha yako ya kifedha yakalengwa. There are so many people, if you are discerning, unaweza kuconnect ya kwamba wakati ulianza tu kuinuka, mambo yako ikaanza kusambaratishwa.
Ukaanza kuwa frustrated, mambo yakaanza kufanyika katika maisha yako ambayo hauwezi kuelezea. But I declare in the year 2023 there will be divine restoration in the mighty name of Jesus. In the year 2023 you are going to rise in the mighty name of Jesus. Na ndiposa kama kuna maombi ninatamani kuomba ni maombi ya mwanzo wa mwaka huu, kwa sababu kuna viwango Mungu anataka atushindanie. Viwango tumezuiliwa kwa muda mrefu, viwango ambalo kanisa la Kenya halijawahi kuingia, na Mungu anataka kanisa likaweze kuingia in the name of Jesus. But we must pray our part. Biblia inasema ya kwamba wakati Herode alipomshika Petero akamweka gerezani kwa sababu alikuwa amemuua Yakobo, na jambo lile likawapendeza Wayahudi. Sasa Herode akafikiria, hata huyu Petero nitamuua hivyo hivyo. Praise the name of the living God. Greater levels calls for higher devils. Kanisa lilifika mahali sio chief anadili nalo, sio DC anadili nalo. Kanisa likafika mahali ni mfalme anadili nalo, because kanisa lilikuwa limeinuka. Petero akawa vita vyake sasa sio vita vya askari wa mtaa, ni vita vya the king. Akawekwa ndani wakitafuta kumuua. But the Bible says, if you read the chapter 12 of Acts, we don't have time. But the Bible says the church was praying earnestly. Kanisa lilikuwa linaomba kwa bidii. Biblia inasema ya kwamba malaika alikuja akamgongagonga Petero, minyororo ikaanguka peke yake, milango ikaanza kufunguka, mlango wa kwanza ukafunguka, mlango wa pili ukafunguka, hata walipofika main gate ya chuma ikafunguka peke yake. Petero alikuwa anafikiria hii inakaa kama ndoto, lakini haikuwa ndoto, ilikuwa ukweli. Hey, akaokolewa mikononi mwa Herode. Nataka nikwambie hakuna mahali Mungu hawezi leta wokovu. Our God is unlimited. He can give you victory at any level. The Bible says, can Luther be delivered from the hands of the mighty? Praise the name of the living God. Je, nyara zinaweza kuokolewa kwa mikononi mwa wakuu? Hakuna mahali Mungu hawezi kuokoa. Hatufai kuogopa. Tunapaswa tu kujua sehemu yetu. It's my humble prayer that the church will pray earnestly in this January. Because when we pray earnestly, God is going to cause all the enemies of the church to bow. All the powers, all the principalities in the name of Jesus that have tried to fight with God's agenda in this nation, they are going to bow. And I see a rising to greater glory by the end of this year. In the name of Jesus, you are going to rejoice because you are going to be ushered into greater glory in the name of Jesus. Praise the name of the living God. Hallelujah. Tunamaliza mwaka huu tukiwa katika viwango vya juu vya utukufu wa Mungu. Iwe ni kuhubiri tunahubiri, tutaona viwango vya juu vya utukufu. Wale wanaofanya biashara watashika pesa ambazo hawajawahi kushika katika jina la Yesu. Those who are in different careers, God will make a way for you. Hey, Messiah, our breaker, in the name of Jesus, will go ahead of us. But we must pray with intensity. We must pray fervently. There is a level the church is entering, and this level will call for greater battles. Praise the name of the living God. Because greater levels, higher devils.
But God is giving us the strength. We are going to overcome these higher devils in the name of Jesus that have limited the church for a long time in the name of Jesus. We don't have to go into deception. We don't have to go into fake miracles. Jesus is the same yesterday, today, and forever. We must refuse to be compromised by the enemy in the name of Jesus. Kwani Mungu amekosa nguvu ndio tuanze kutumia nguvu za giza kufanya miujiza? Mungu hajakosa nguvu. Mungu hajapungukiwa na nguvu. Maroho ya deception tunakataa katika maisha yetu. Tunakataa kila hali ya udanganyifu. Hatutafuatwa katika huduma. Hatutafuatwa katika biashara kwa sababu ya nguvu za divination. Hapana, tutafuatwa kwa sababu ya nguvu za Mungu. The magnetic power of God is going to fall again upon the church in the name of Jesus. We are going to see genuine miracles. We are going to see genuine blessings of God, genuine, oh my God, wealth in the name of Jesus, genuine promotion in the mighty name of Jesus, because we serve a mighty God. Yes, we must be ready to fight higher devils in the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Mimi naangalia wakati huu ni kama wakati huo wa kuingia katika nchi ya ahadi, lakini Mungu akasema lazima muelewe kuna kuta na kuna majitu, lakini msiogope. Wakati wa Joshua, hata wakati wa Musa, Joshua akasema ndio kuna majitu na ndio kuna kuta, lakini kama Mungu amependezwa na sisi atatupatia huo muji. Wapendwa, may we find favor before the Lord, kwa sababu kama Mungu amependezwa na sisi atatupatia ushindi wa kiwango chochote. Hakuna mahali Mungu anaweza shindwa. Hey, shakabagandaba, rekabagandabazia, rekabaganda. I shall not fear what the enemy can do, because the God I serve is a mighty God, is a mighty deliverer in the name of Jesus. Yes, I'll never give up on him in the name of Jesus. Kuna watu Mungu anaanza kuwafungua usiku wa leo. Wale wote wakati ulianza kuinuka ndiyo shida ilianza kuingia, Mungu anaanza kukurejesha katika nafasi yako, na vita vyote na shida yote iliingia katika maisha yako, Mungu anaanza kuishughulikia. Just cooperate with him, just surrender to him, just do your part in the name of Jesus and tell God, I surrender to you. Wengine ulijeruhiwa kwa sababu ya mambo yaliyokupata, haukutarajia ya kwamba yatakupata. Uliingia katika mitego ya dhambi in the name of Jesus, ukategwa na mitego ya uzinzi na mitego ya usherati, ukaingizwa katika maroho ya deception, ukajikuta unafanya mambo haupaswi kufanya. I release a word of restoration in the name of Jesus. Wengine ukajikuta unapigana vita ambazo sio za kawaida. Oh my God, kwa sababu ya kiwango ambacho umeingia. Lakini usiku wa leo ninatangazia hao wote waliolengwa na adui kwa sababu ya kiwango ambacho Mungu aliwaingiza. Mwaka huu ni mwaka wa urejesho. Mwaka huu ni mwaka wa Bwana. Mwaka huu Mungu atawapigania in the name of Jesus. Na achilia neema. I hear the sound of victory in the name of Jesus. Yes. Rekabaganda bashanda, rekabaganda mazia. I hear the sound of victory in the name of Jesus. Just open your mouth and worship the Lord tonight in the name of Jesus, and tell him, I thank you for the victory that you have prepared for me In this season, I shall not fear what the enemy can do in the name of Jesus. Shaka baganda, achilia imani yako. Wale wote mlianza kuinuka, ulipoanza kubarikiwa, oh my God, kukainuka vita, kukainuka upinzani, mambo yako yakaanza kuharibika. Tangaza, Bwana, ninakushukuru kwa sababu ya majira haya. Revival ni urejesho, revival ni kuondolewa aibu, revival ni kupatiwa ushindi mahali ambapo uliweza kupoteza vita. In the name of Jesus. Wakati wa revival ni wakati ambako Mungu anaondoa aibu ya watu wake in the name of Jesus, na anawapatia ushindi mahali ambapo walikuwa wameshindwa in the name of Jesus. Yes, shaka maganda, waliokaa chini kinyume na maisha yako, kinyume na kazi yako, kinyume na hatima yako, waliokaa chini kupanga, sasa wanatawanywa. Hizo nguvu zote za ufalme wa giza, hata wanadamu wanaotumiwa na mapepo hawatafaulu, hawataweza. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Rikabaganda bashanda baganda. Rekabaganda bashanda bazeria. Rekabaganda bashanda baganda. Rekabaganda bashanda baganda. Tupatie Psalms 8 from verse 1. Rekabaganda rabashanda baganda. I hear the sound of victory. Rekabaganda rabashanda baganda. The Bible says, O Lord, our Lord, how majestic is your name in all the earth. You have set your glory above the heavens. From the lips of children and infants, you have ordained praise because of your enemies, to silence the foe and the avenger. When I consider your heavens, the work of your fingers, the moon and the stars, which you have set in place, what is man that you are mindful of him, the Son of Man, that you care for him? You made him a little lower than the heavenly beings and crowned him with glory and honor. You made him ruler over the works of your hands. You put everything under his feet. All flocks and herds and the beasts of the field, the birds of the air and the fish of the sea, all that swim the paths of the seas. Mungu ni mkuu na ameweka vitu vyote chini ya miguu yetu kwa sababu ya ukuu wake. Tunatangaza katika jina la Yesu Kristo, hatutashindwa because our God is a mighty God. Inua mikono yako na utangaze usiku wa leo, ninapokea ushindi katika jina la Yesu. Katika maisha yangu ninapokea ushindi, sitashindwa tena. Oh my God, usiku wa leo ninasimama na wale wote ambao adui amejaribu kuwavamia, ambao walijaribu kuinuka wakashindwa na wakavunjika moyo, wakaona ni kana kwamba haiwezekani. Usiku wa leo nimekuja kuwatangazia ya kwamba inawezekana, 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 kwa sababu wewe ni Mungu anayetufikiria. Bwana, unatufikiria mema, umetuumba tukaweze kumiliki kazi yote ya mikono yako, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwenye uweza. Shakabagandarima reka maganda bashanda, waliokosa tumaini la kuinuka usiku wa leo ninawatangazia inawezekana, itawezekana in the name of Jesus. Reka maganda bashanda, reka maganda bazeria, reka maganda bashanda, reka maganda. Waliokutana na upinzani Waliokutana na vita vikali, ninawatangazia usiku wa leo, inawezekana, itawezekana in the name of Jesus, because we serve a mighty God, a mighty deliverer. Ulijaribu kupenya kidogo, upinzani ukawa mwingi, vita vikawa vikali, mpaka ukasema wacha nitulie. Wacha kutulia sasa, sema sasa, nitainuka tena, nitainuka tena, nitainuka tena. Kule niliaibishwa, kule nilipoteza vita, nitapata ushindi, nitapata ushindi, nitapata ushindi, nitapata ushindi, nitapata ushindi, nitapata ushindi. Kila baganda bashanda, reka maganda bashanda ba, reka maganda rima, reka maganda mashanda, reka maganda rima zeria, reka maganda rima, reka maganda bashanda, reka maganda rima handa, reka maganda ramashanda, reka maganda rima zeria, reka maganda rima zaya, reka maganda rima zaya. When you are planning for new levels, you must also get ready for new devils. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Can you lift up your hands and pray that God will give you grace for new devils in your life? In the name of Jesus. Don't just think of new levels. You must trust God to give you victory against every new battle, every higher battle that comes on your way. In the name of Jesus. Tell God, give me grace for higher battles in the name of Jesus. In my life, I receive the grace for higher battles, higher battles grace, higher battles. Receive the grace, receive the grace, receive the grace, receive the grace for higher battles, for higher battles in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Korima shanda baganda, reka baganda bashanda bazeria, reka baganda bashanda bazeria, reka baganda bashanda bazeria, reka maganda bashanda ba, reka baganda rimazeria, reka maganda bashanda ba, reka maganda bashanda ba, reka maganda rabashanda, reka maganda bashanda ba. Receive the grace for higher battles in your life, for higher battles in your calling, for higher battles in your ministry, for higher battles in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. One of the discouragements I have seen in the lives of believers is because we don't prepare for higher battles. We only prepare for greater levels, higher levels, but we never prepare for higher battles. So when these battles comes on our way, it is a surprise. It is a surprise because we are not ready. Wewe unafikiria kwamba everybody is going to celebrate you. Everybody is going to love you. And even the devil will come to celebrate you. Haujui ya kwamba the greater levels that you are aspiring, even before you get there, they are attracting higher battles. Praise the name of the living God. That is why shetani anasema, wewe Petero, katikati ya wa 12 nitakupepeta kama ngano. Wewe ndio unajaribu kuinuka hapa. Wewe ndio uta take over baada ya Yesu kuondoka. Na kwa sababu mimi ndio nilionana na Yesu kabla hajainuka, na wewe lazima nionane na wewe. Hicho kiwango unachotaka kuinuka, sio mapepo watakuja kwako, sio other foreign angels watakuja kwako, ni mimi mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. I've read of books ya watumishi wa Mungu walitokewa na shetani mwenyewe kwa sababu kiwango ambacho walifika, walivuka kiwango cha mapepo, ikabidi shetani mwenyewe akuje kupambana na wao. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Lakini kama hauko tayari, utasema kwani ni kitu gani hii inakuja kwangu? Wapendwa, we must be ready for higher battles. Praise the name of the living God. That is my heart. That is my teaching. That is the preparation of my heart. That as I plan to rise, I must be ready for higher battles in my life. If I am not ready for higher battles, I'll be discouraged because they will come. They will come. Praise the name of the living God. If you don't want higher battles, remain low. Lie low. Flat, like an envelope. Hakuna mtu atakuuliza. Si umeona ukienda hapa town kuna watu wako kwa street. Wamekaa hapa. Wamejifunika blanketi. Hakuna mtu anawauliza. Wewe saa hizi jaribu kupita pita hapo, uone vile utafuatwa. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna wengine wanakaa tu kwa wanarandaranda because hawana kitu. Vita vyao viko chini sana, hawawezi ulizwa. Lakini enda pale waone uko na saa ya dhahabu na umebeba kibeti mnono. Jina la Bwana ipewe sifa. Na unavaa macho ine. Unajua kwanza watu wale wanavaa macho ine wanakaga ni kama ndio wako na pesa. Jina la Bwana ipewe sifa. Haleluya. Sasa kama kuna mahali hauwezi pita miguu saa hizi, kwa sababu kiwango chako unajua kwamba kita attract vita fulani, si tuwe tayari hata katika maisha ya kwamba tunapopanga kuinuliwa na Mungu na tunapotamani kuinuliwa na Mungu, Yesu mwenyewe anasema kama unataka kujenga mnara, elewa kuna gharama. Kama unaenda vita, hesabu uwezo wako wa kupigana na ujue ni vita gani unaweza pigana na ni vita gani hauwezi pigana. Yesu alikuwa anafundisha hauwezi pigana vita vyote. Kuna vita vingine ukiangalia unasema sasa hapa hii kiwango, hii vita kiwango hii, wacha nikae hapa, nikae na amani. Lakini wale tunatamani kuinuka juu, lazima tuwe tayari kupigana vita vya juu. Jina la Bwana ipewe sifa. Are you ready? Nilisema 2023 lazima ufunge mshipi wako wa kiroho. Praise the name of the living God, because we are going to cruise at a high speed. Bwana apewe sifa. Because the Bible says in the last days God will do things with speed and finality. Kuna kazi ya haraka Mungu anataka kufanya. Na kwa hivyo nakutangazia, si uwe tayari mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba maombi ya mwanzo wa mwaka huu utakuwa ni msingi utakaosaidia wengi kuinuka viwango vya juu. That is why we are calling them 21 days of greater glory. Na baada ya hii session nitaita Pastor Mbugua atuongoze tu, Mungu atupatie neema, aongoze kanisa ya kwamba kanisa la Kenya na kanisa la ulimwengu mzima, oh my God, litapata neema. But my heart goes to the church in this nation because Kenya is a springboard of revival. Ninaomba kanisa, tuliomba mwaka jana tukaombea uchaguzi na bidii na tukaona matokeo. Mbona tusiombe mwaka huu na tuone matokeo na tuone ushindi mkubwa zaidi? Mbona tusiwe motivated ya kwamba kuna ushindi Mungu alitupatia mwaka jana, akatupatia amani iliyoshangaza mataifa yote ya ulimwengu? Mbona hata mwaka huu hatuwezi amini ya kwamba kuna vita Mungu atatushindania na kuna viwango Mungu atatuingiza? There are higher battles ambazo Mungu atapata kutupigania. Nataka kuwaombea usiku wa leo. Na my heart goes tonight by the help of the Holy Spirit for those people when you started rising, battles came on your way. Confusion came on your way. Deception came on your way. Hata wewe ulishangaa, hata watu walikuambia, wengine hata mke wako ama mume wako alikuambia, ni mambo gani haya yamekupata? Na ni wakati ulikuwa unainuka, ni wakati kulikuwa kumejaa tumaini katika maisha yako. Watu hao Mungu ako na haja na wao. Mungu ako na haja na wao. And I want to tell you, it is not over until God says it's over. Am I speaking to someone tonight?
People can light you off in the name of Jesus. But the Bible says a righteous man may fall 7 times, but Lord will raise him up. Lakini hata hivyo Mungu atamuinua tena. Ninatangaza kuinuliwa kwa watu waliokutana na vita wakaondolewa nafasi zao. And excited ya kwamba Mungu atakuinua viwango vya juu, lakini hata hiyo excitement ni kama ilikwisha, hata kama iko ni kama inafifia. May God revive you again in the year 2023 in the mighty name of Jesus. And whatever brought confusion in your life, let it be lifted up this year in the mighty name of Jesus. Whatever battle you face, I declare victory this year in the name of Jesus. In the name of Jesus. Whatever devils, in the name of Jesus, came against you, I declare they are being scattered this year in the name of Jesus. God is giving you victory where you lost any battle. God is giving you victory. Go back and tell the Lord, the same place that I lost my battle, I receive my victory in the year 2023 in the name of Jesus. Yes, oh God, tonight I thank you for this message that has given us the awareness, the right that we need, the understanding that we require, that when we rise, we rise to Greater Levels. There are higher devils that come to oppose, to bring confusion. Sometimes even men can be used, those who are aware of what they are doing, and others who are not even aware that they are being used by the enemy. But tonight, oh God, by the release of your word, the Bible says that you sent your word and you healed your people. The Bible says that the word that has come from your mouth shall not return to you empty. It shall accomplish that which your purpose. I pray for the message tonight that is going to accomplish that which your purpose in the year 2023. In the name of Jesus, ninatangaza hili neno litatimiza yale ulikusudia katika mwaka huu, ya kwamba kuna watu ulikuwa unawainua na katika kuwainua wakakutana na vita, wakakutana na upinzani, na mwaka huu Bwana umewakumbuka. Oh my God, mahali popote walipo, achilia neema juu yao sasa. Mahali popote walipo, ponya hata mioyo yao, wapatie hata nguvu mpya. Haijalishi adui alitumia mbinu gani, lakini Bwana, ninatangaza unawainua tena, unawatoa katika mashimo. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. 2023, 2023, Shaka Maganda, watu waliopoteza vita 2023, watu walioanza kuinuka wakakutana upinzani 2023, pokea neema, pokea nguvu. Hey, Shaka Maganda, Reka Maganda Rima, Reka Maganda Rima Zeria, Reka Maganda Rima, nimekuja nitangaze ushindi wako. Even as a church, the body of Christ, kule tumejaribu kuinuka na tukakutana na upinzani 2023, ninatangaza tutakuwa na ushindi. Mahali kanisa la Kenya limepoteza vita 2023, ninatangaza Bwana anatupatia ushindi. Bwana anatupatia ushindi. Tutaingia maeneo mapya, tutaingia viwango ambazo hatujawahi kuingia. Not by might, not by power, but by the Spirit of the living God. Receive the grace you need. Receive the grace you need. The grace of prayer, the grace of fasting, the grace that you need. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I see restoration. In the name of Jesus. I see barriers being broken. Yes. Oh my God. Shaka Maganda. Mahali ulipoteza vita, Bwana anakupatia ushindi. Pokea huo ushindi usiku wa leo.
Pokea hiyo neema unayohitaji usiku wa leo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kama nguvu za Mungu ziko juu yako, receive a double portion. Those who are receiving ministration, yes sir. Yes sir. Yes sir. Receive a double portion. Receive a double portion. Wale wako kwa church without walls, the presence of God is upon you. Mungu anataka kupatia ushindi mahali ulipoteza vita. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema. Inuka tena. Oh my God. Oh my God. Shalabaganda ribasanda baganda. Reka baganda bashanda baburia. Reka baganda bashanda. Saviors who lies from Mount Zion. Some of you are saviors. Some of you are deliverers. Lakini adui amewarenga. Mumepitia vita vikali. Mumeona upinzani mkali. But I declare you are rising in the year 2023. Hey, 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 hey. Saviors, Sakama Gandama, Reka Maganda, deliver us. Reka Maganda, receive the grace of God. Receive the grace of God. Shataramaganda. This is your year. This is your season. Yes. Shataramagandaba. Reka Maganda Rimazanda. Reka Maganda Rimazeria. Reka Maganda Mazia. Reka Maganda Mashanda. Reka Maganda Rimahanda. Reka Maganda Rima. Ninatangazia nguvu zile ambazo utafuta watu ambao wanainuka, hizo nguvu hazina uwezo juu ya maisha yako, hazitakuleta chini tena, hazitakugandamiza. Zile nguvu ambazo hulenga mapepo ambayo hulenga watu wanapoinuka hayana uwezo. Achiliwa, funguliwa kila nguvu zilizoinuka. Hey, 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 hey. Shatarabaganda. And you know, it's very funny. Sometimes when you are rising, these higher forces of darkness, unaweza kuta strange sicknesses zimeanza katika maisha yako. Magonjwa hayaeleweki. Yameanza kuingia. Ulikuwa na kazi mzuri, inarudi chini mara moja. Mambo yanaanza kubadilika kwa sababu umeanza kuinuka. Unakutana na higher devils na wewe you are not aware. Hata haujui jinsi ya kumkimbilia Bwana, hata haujui jinsi ya kunyenyekea kwa Mungu. Daudi alikuwa anasema, Mungu, nitajificha kwako mpaka hii hatari ipite. Ninakulilia wewe unitimiziae hatima yangu. Alikuwa anaona vita kwa sababu kile kiwango alikuwa anainuka. Hakuwa anapigana na watu wa kawaida. Saul mwenyewe anaanza kuonana na kijana Daudi. Kwa nini mfalme aulize kijana? Ni kwa sababu level yake inaitisha hiyo kiwango ya vita. Daudi hakuwa anapigwa na vijana wa rika yake. Daudi alikuwa anapigwa na mfalme mwenyewe. Kwa sababu gani? Level yake. Greater levels, higher devils. And you must accept it and say, Lord, I receive grace. I receive strength. I shall overcome. Bwana asifiwe sana. I pray that God will give us the grace to pray with intensity in the beginning of the year. I know we are going to make that prayer, but I release a prayer cover upon all those who be taking up the 21 days of prayer, upon those who have already started, in the mighty name of Jesus. I release a prayer cover, Lord, upon your children, upon your servants who have dedicated their lives to seek you in the beginning of the year. I declare in Jesus' name, the enemy is not going to frustrate their efforts.
The enemy is not going to discourage them. The enemy is not going to show them it is in vain to seek your face in the mighty name of Jesus. And I declare, oh God, that there shall be abundant grace. Even if we have come from a festive season, in the name of Jesus, you are going to give us the grace to fast. In the mighty name of Jesus, you are going to give us the grace to seek your face and launch into the deeper in a way that we have never done before. Because the kind of victory that you are giving us this year is a victory you have never given unto us. There are levels that we are entering that we have never entered before. There are forces that we are going to conquer that we have never conquered before. Not by might, not by power, but by your spirit. And now, Lord, tonight, I commission the praying army in the name of Jesus, in this nation and in the nations of the world. I commission the praying army, the saints who have dedicated their time to seek your face in the beginning of the year. I dedicate them to you. I commission them. The Lord, you're not going to hide your face from them. You're going to hearken to the cry of your children in the name of Jesus. I commission them into this season of prayer in the beginning of the year to lay a foundation in the name of Jesus of greater glory in the year 2023. In the name of Jesus, I release a blessing, I release a grace, I release a covering, I release a passion, I release a grace of prayer. Receive the praying anointing in the name of Jesus. I release a grace to read the word in the name of Jesus. I release a hearing ear, the ability to hear the voice of God in the name of Jesus. I commission you into the January prayers and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Receive the grace. Receive the grace. Somebody declare, I receive it. Thank you, Jesus. Let's give the Lord a clap offering of praise.